الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يخشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله لعفو غفور. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. نزلت هذه الآيات الأربع من صدر هذه السورة في قصة خولة بنت ثعلبة أو خولة بنت مالك مع زوجها عوس بن الصامت في حالة الغضب، قائلا: أنت علي كظهر أمي. وكان الظهار في الجاهلية طلاقا، فانطلقت المرأة إلى رسول الله وتشكو حالها وحال أطفالها وضعف زوجها، ثم فرج الله كربتها ونزل الوحي ببيان حكم بما وقع فيه من الظهار، وبقي تشريعا إلى يوم القيامة. Islam, baada ya kimya kirefu sana, leo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amepanga leo tuje hapa, na ninamwomba Allah tusikatike, tuendelee kuja. Sisi wasemaji tusikatike, na nyinyi wasikilizaji msikatike. Kuisusia dini na kuona kwamba vikao hivi si lolote si chochote, hilo ni balaa kubwa. Wala taj'al musibatana fi dinina. Nabii Isa alikuwa akiomba usitujalie msiba katika dini yetu. Msiba Ni upungufu wa amali. Hivi vikao hivi vinatusafisha dhidi ya madhambi yetu jumla jamala. Kwa hiyo tukikosa kuja kufanya vikao hivi ni hasara ya wazi, na hata ninyi wasikilizaji mustamiina alkiram, mkikosa kuwepo makawanda kama haya, wallahi ni hasara kubwa. Siku hizo Mtume aliwakuta sahaba wamekaa kama hivi sisi, akawauliza malladhi ajlasakum fi hadha almakan, kitu gani kimekukalisheni sehemu hii? Wakasema nadhkurullah, hapa tumekaa tunamkumbuka Mwenyezi Mungu na tadhakar bainana, tunakumbushana na tunashukuru neema zake alizotuneemesha sisi. Akasema Allahumma ajlasakum illa hadha, mnaweza mkaapa hamjakaa hapa isipokuwa hili. Wakasema wallahi ma ajlasana illa dhaka ya Rasulallah, tunakuwa pia kwake yeye Allah, hatujakaa hapa sio biashara wala si udalali wala sio manunuzi, tumekalishwa na dini tu kama si tulivyokaa sasa hivi. Basi akawaambia, nimekuulizeni si kwamba kaituhmatul lakum, ni kutuhumuni kwa sababu nyinyi ni waongo, walakin laqad atani Jibril, alinijia malaika Jibril akaniambia, inna Allaha yatabaha bikum inda malaikatihi, Mwenyezi Mungu anajibahi, Mwenyezi Mungu anajifakhiri mbele ya malaika zake kwa sababu ya kukaa kwenu nyinyi. Na katika aya nyingine inasema qumu maghfurun lakum. Tukisimama hapa kuna ilani hatusikii, lakini kuna matangazo ya malaika yanasema qumu maghfurun lakum, mmezini, mmeongopa, mmedanganya, mmeshirikisha, mna madhambi hata ibilisi hayatendi, lakini kwa kukaa tu hapa unaambiwa qumu maghfurun lakum, aya simameni, nendeni kwenu mkiwa mmesamehewa madhambi yenu. Tena qad buddila sayyatikumul hasanat, yale mabaya yenu hakuna asiyojua baya. Kichochoroni mwenyewe ulikuwa unajua uliokuwa ukiyafanya. Sasa hayo ulioyafanya yanageuzwa kuwa mema. Angalia biashara ya kufanya hii. Kwa hiyo tunasema leo, na Mungu asijalie hivyo, lakini mmoja wetu akitoka akafa saa hizi, basi huyu tunasema ni alama ya mtu wa peponi. Mimi nishai kumuona mzee mmoja hapo msikiti Bondeni hapo Masjid Bilal, na mpaka leo kwa maneno haya nasema ni mtu wa peponi. So usiku naanza darsa, alikuwa amekaa mbele yangu, kisha tukapeana mikono baada ya isha, inshallah tutaonana. Nakumbuka akanipa 10,000 yake, ambia maalim, panda hata pikipiki uondoke. Namshukuru sana. Naondoka, ambia Alhamisi ijayo taonana. Alivyoenda kwake lisali moja kafa usiku ule, lakini alikuwa katika darsa. Kwa hiyo alifutiwa madhambi yake, alifutiwa madhambi yake. Lakini pia katika msikiti huu siku hizo za Ramadhan nikaeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun man tajawaza dhalik. Maneno ya Mtume haya, anasema umri wa ummati wangu ni kati ya miaka 60 na miaka 70, wachache watakaovuka, ni bahati ya mtende. Ndio maana mwenyewe kiongozi wa umma huu kafa na miaka 63. Sahibu yake Abu Bakr ni Siddiq kaondoka na miaka 63. Mke wake kipenzi Khadija kaondoka na miaka 65.
Imamu Shafi miaka 52, na wengi katika wanachuoni, Ibn Kathiri umo umo, na babu yako na mjomba yako na shangazi yako umo umo. 100 ni bahati ya mtende. Katika darsa ile Ramadhani kama ya tatu iliyopita, nikauliza wazee waliokuwa mbele yangu Ramadhani katika mimbari hii, baba wewe una mingapi na wewe una mingapi? Mmoja akaniambia na kitu kama 80 au 75. So ni mpenzi wangu na utani naye nikamwambia, lakini utani wa kweli, jiangalie sasa, ile 60 na 70 ushavuka wewe, unaishi kwa kukopa, kuwa makini sasa. Akanambia inshallah niko makini, na tukitoka hapa na kwenda fi sabilillah. Mzee yule akachukua maamuzi, akapiga bautani katika vikazi hivi, akaenda fi sabilillah. Alipokwenda sabilillah alikaa kama siku 10 au 15, na akaniambia maneno mazuri, kuanzia leo nalala msikitini mpaka muda wa kwenda tarehe ya kundini ifike, sirudi nyumbani. Akawa analala hapa, analala markazi. Siku ikafika, kaenda jumla jumla, hakurudi, kafa huko huko, baada ya maneno yale aliyopata katika vikazi hivi. Siku analetwa markazi, tunasalia salatul janaza, kabla hatuja takbir, nikasikia mtu mmoja ananipigia simu. Nikipokea sema nani ananipigia? Ambia shekhe, siko mbali, nipo hapa hapa karibu. Unakumbuka huyo mnayemswalia, unamkumbuka? Nikamwambia si fulani rafiki yetu. Ambia ndo yule uliomwambia jiangalie masiku yaliyopita. Kajiangalia kweli. Sasa vikao hivi kukumbushana ni wajibu, kwa sababu kuna mtu mwanzo mpaka mwisho ni mzuri. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi. Yuko mtu mwanzo mpaka mwisho ni mbaya, Mungu asijalie miongoni mwasi. Yuko mtu mwanzo ni mzuri, mwisho anakufa vibaya. Lakini yuko mtu mwanzo ni mbaya, lakini mwisho unakuja kuwa ni mzuri, anatengenezwa na vikazi kama hii. Na historia inasema wengi walikuwa hivyo, fulani alikuwa hivi na mpaka sasa kanyanyukia katika hali hii, na alhamdulillah kafia katika hali hiyo. Kwa hiyo hivi vikao ni msasa wa matendo yetu mema. Kwa hiyo ukiona kikao pahala popote cha dini, weka, usiondoke, usiondoke kabisa. Waislamu, umeingia mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni katika miezi minne bora. Rajabun huwa ibaratun an nutqin bi thalathati ahrufin. Ukisema Rajab ni sentensi yenye herufi tatu, baina ra wal jim wal ba'u, baina ya ra, jim na ba. Na wanawachuoni wakazitafsiri wakasema ra'u hiya rahmatullahi allati tanzilu fi shahr Rajab ila ibadihi salihin. Ra ya mwanzo ni zile rehma za Mwenyezi Mungu zinazoshuka katika mwezi wa Rajab kwa waja wake wema. Waljim jurmul insan, na jim ni dhambi anazozitenda mwanadamu. Walbau birrullah, na ba ya mwisho ni wema Mwenyezi Mungu. Baina rahmatillahi wa birrihi, mwanzo rehma za Allah, katikati madhambi ya mwanadamu, mwisho wema wake Allah. Yaani ni kipindi dhambi zetu zimewekwa katikati na rehma za Mungu na wema wake, kwamba dhambi zinachafuliwa, zinasukumizwa, zinachomwa moto, zinasuguliwa, hazipewi nafasi na rehema zake Allah pamoja na wema wake. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tusizidhulumu nafsi zetu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani yake, au kutotilia maanani matukufu mengi yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Katika kujibidisha ni sura niloisoma, Qad samia Allahu qawla allati. Sura hii inaitwa Suratu Mujadala, ukipenda iite Suratu Mujadila. Ni aya ambayo au ni sura ambayo ina aya 22 na kila aya ina lafdhul jalala, kila aya ina jina la Mwenyezi Mungu kuonesha mazito yaliyokuja katika sura hii. Sura hii katika aya ya mwanzo inasema hakika Mwenyezi Mungu amesikia. Amesikia nini? Qaula allati, ismun mausul, kauli ya mwanamke ambaye alikuwa na mazogo na mume wake akapeleka kesi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anasikia hayo majibizano yao ya maneno, lakini mwisho inna Allaha sami'un basir. Kisha mbele ukija tena kuna maneno mengine, inna Allaha la'afuwun ghafur. Hapo ndo nilikokuwa napataka mimi, inna Allaha la'afuwun ghafur, Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Hakika Mwenyezi Mungu la'afuwun alafu ghafur. Lugha ya Kiarabu ikitanguliza mambo mawili, kile cha mwanzo kina uzito kuliko kinachofuatia. Kama imedhukuru uzuri, basi cha mwanzo ni kizuri kuliko kinachofuatia. Kama ni makubwa, basi cha mwanzo ni kikubwa kuliko kinachofuatia. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai thumma madha walbanin. Watu wamepambiwa mapenzi ya kuwapenda kwanza wanawake kisha watoto. Kweli wanawake ni muhimu kuliko watoto. Mke, mtu unaweza ukachezea biashara yake akakutizama, ukachezea mtoto wake akakuangalia, lakini umchezee mke wake hawezi kukutizama. So mke anauma zaidi, kwa sababu mke hata katika kitaalamu walezi wanasema mambo, kuna first class, kuna second. First class mkeo, kisha watoto wako, kisha biashara zako, kisha jamaa zako. Usitangulize mtoto kabla ya mke, au katanguliza mtoto kabla ya mume. Wake wengine wanasahau, anawatizama watoto, anawajali watoto kuliko baba, mpaka anasahau kumbe hao watoto wenyewe wametokamana na huyo huyo baba. Ndio maana sifa za mwanamke mwema, akirudi nyumbani baba anaacha kushughulikia mtoto, anadili na baba, kwa sababu mahusiano mke, mahusiano au mume, huyu ni abiria asiyoshuka njiani katika maisha yako. Walofungamana na we katika maisha yako wote ni abiria wanashuka njiani. Mtoto wako hutozikwa naye, iko siku ataolewa, ataenda kuishi kwengine mbali, tena nje ya nchi, au ataoa, atakuwa na mji wake, akija kwako anakuja kusalimia tu. Dada umekuwa naye, ataenda kwake kwa shemeji yako. Lakini mke, imma umzike au yeye akuzike, alaisa kadhalika. Sasa huyu anawekwa mbali mbele kuliko chochote kabisa. Naam. Sasa alafu ni msamaha na ghafur ni msamaha, lakini misamaha hii ina utofauti. Alafu wanasema ni msamaha wa Allah ambao anatusamehe kutokamana na mapungufu ya ibada. Hujasali vizuri, umesali kunyakua nyakua, Hujakamilisha shurti vizuri. Mwenyezi Mungu mara nyingine ni afu, ana afwa, anakusamehe katika ibada. Lakini ghafur au maghfira ni msamaha unaotokamana na madhambi tunayoyatenda. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, alafu na ghafur. Maghfira, afu ni bora kuliko maghfira. So maghfira, Mwenyezi Mungu uki istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, ukafanya istighfar, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako, lakini lile daftari lako halijafutwa, zile kesi bado yanaonekana kule mbinguni. Si unajua hata mahakama za kidunia hizi vipi bwana, kesi tumeambiwa ishamalizika, lakini lile jalada letu bado lipo kule. Mnasemaje? Fanya mpango lichanwe, kesi inaweza ikarudishwa. Lazima la, kutokana na ulivyo, ili jalida liko hapa bwana, katembee vizuri, una jalida lako hapa. Na ukisikia ile kesi imechanwa unafurahi kweli kweli. Sasa maghfira, unasamehewa, lakini bado yameandikwa. Lakini afu, unasamehewa ile dhambi na lile kosa linafutwa kabisa. Hii ndo safi. Ndo Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha akaambia Mtume, ya Rasulullah, in alimtu annani adraktu lailatul qadr famadha aqulu fihi. Usiku wa Lailatul Qadr una dalili nyingi, nikihisi leo ndo Lailatul Qadr, kama nitahisi ndo hivyo, niombe dua gani? Mtume akamwambia omba afu, sema hivi, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Aliambia aombe nini? Afu, ili ufutiwe kabisa, kwa sababu hakuna asiokuwa na makosa. Hata Saida Aisha ana makosa. Kuteleza kibinadamu ndo ipo. Sema waja wema au ni maasumin kama mitume wanafanya makosa, lakini hayaandikwi. Siku miongoni mwa siku Saida Aisha alimwambia Mtume, ya Rasulullah, innani araha qasira, namuona mkeo Safia mfupi kama nini. Lakini hakisema kwa vizuri, kumdogesha kwamba mke gani yule. Na wanawake wana tabia hizi, kajua utaoa mke atakayenirusha roho, mke aniingia hata ukucha, mke gani yule? Innani araha qasira, kifupi fupi. Kweli maumbile yake sasa mpaka useme. Na Mtume kakataza kumuita mtu we mfupi, kakataza. Mtume ambia, ya Aisha, laqad qulti kalimatin law ulqiyat fil bahr lataghayyara ma'ul bahr. Wallahi umesema neno lingetokomezwa katika bahari lingebadilisha maji ya bahari. Neno zito, neno kubwa, siku nyingine usiseme, siku nyingine usiseme. Sasa leo asema ikiwa Lailatul Qadr niseme nini? Mtume amesema wewe usiende mengi, sema tu Allahumma innaka afuwun. Tumeshaifahamu tofauti ya maghfira na afu. Upande mwingine sasa naongeza tafsiri nyingine ya kwangu. Maghfira kisisi, maghfira kisisi ni kumsamehe mwenzio, lakini bado una kinyongo rohoni. So unajua ile umemsamehe dadako, sasa hata nisingemsamehe ningefanya nini? Ningemuua. Shasamehe, lakini liko hii tabia tunayo hii. Umemsamehe Lakini bado umemmind, umemweka rohoni. Na hii ndio tabia ya nyoyo. Nyoyo zetu dhaifu sana. Moyo, Mtume alikuwa akicheza vizuri sana na nyoyo. Ukimkosea mtu japo mara moja, atamfanye suluhu, musalaha, wallahi ya kusahau mpaka anaingia kaburini. Na kama kuna mtu ambie mimi nilisahau, muongo. Umemtongozea mtu mke wake, umemdhulumu mtu mali yake, umemfanyia kosa si la bahati mbaya, la maksudi, hata awe sharifu huyu wali wa Mungu akusahau. Na usiseme hao mawalia waliopita walikuwa hawasahau. Sayyidina Talha wa Zubair radhiyallahu ta'ala anhuma, hao masahaba wakubwa ni katika ashara almubasharuna lahumul janna, ni katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo. Walitoka na makundi makubwa Madina, wakaungana na Saida Aisha, wakaenda kupigana vita vinaitwa Aljamal. Lakini vita hivi vyote vinamlenga Sayyidina Ali, vita ambayo vilileta hasara. Walikufa sahaba na tabiina karibia 10,000, Waislamu wenyewe kwa wenyewe, damu nyingi zilidondoka, na ilikuwa mama Aisha azingirwe, akazingirwa na majeshi ya Sayyidina Ali, lakini huyo Ali mwenyewe akaja kumkomboa, ambia shemeji, hata na wewe unakuja kunipiga mimi shemeji yako? Akamwambia nimekuja, nimekuja, lakini kilichonileta ni kilima kimoja, ni neno ambalo ulilizungumza siku nyingi katika uhai wa mume wangu Mtume Muhammad. Ulichangia Ali mimi kuondoka pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walisema wallahi nashhad anna Aishata ma salimat minha ma salimat minhu wa ma salima minha. Wallahi tunashuhudia Aisha hajapona kufanyiwa uchafu wa uzinifu na Safwan bin Mu'attal, na Safwan naye hajapona. Laqad batat zawjata nabiyikum ma'a dhata ar-rajul. Maneno mabaya yakapasua moyo, wasema amelala naye. Mimi narudi nyumbani namkuta mume wangu kabadilika, hana raha. Namchekesha Mtume, mbona mume wangu kabadilika na ni watu wanaopendana? Ndoa yangu imekutwa na nini? Maskini ndio mtoto mdogo mdogo anaenjoy mapenzi. Wanafiki watu wabaya sana huku kusema sema huku, innakum lataamaluna amala, sisi twafanya mambo tunaona madogo kama nywele. Akasema, akamwambia Mtume, basi mimi naenda kwetu. Mtume, ha, inshallah inshallah. Mbona ananiachia tu? Ananiambia atasubiri. Nafika huko nyumbani kwetu ndo nayakuta. Nasikia wewe umemsaliti mumeo bibi wewe. Ha. Asema wallahi ma sami'tu min rajul ghaira istirja'ihi. Yule sahaba wa Mtume alivyonikuta nimelala porini, akasogeza mnyama nipande, sikusikia hata salamu yake, ghaira istirja'ihi. Zaidi nilimsikia akisema tu inna lillah wa inna ilaihi rajiun, hilo tu. Haya, hili tu ndio tumezini jamanini. Mara Mtume akaja anaambia Aisha, fa innal abda fa idha adhnaba thumma taba ila Allah taba Allahu alayhi. Mja akiteleza, akitenda dhambi, akitubu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamkubalia toba yake. Wa in kunti almamti bidhanbin fatubi ila Allah. Mke wangu wewe, ikiwa kwa bahati mbaya umeteleza, Rudi kwa Mungu, naambia umefanya hujafanya. Anasema zilionekana njia nne za machozi mama Aisha akilia, amkilia babake Abu Bakar, ambia ya abi ya abataya ajib anni rasulillah, hebu mjibu mtume, unanijua mimi binti yako. Sana Abubakar asema lastu adri madha aqulu li rasulillah. Leo mtume kakasirika, si kawaida, nitaanzia wapi, niseme nini mimi? Ambia ya ummi fajibi anni rasul, basi mama we mwambie mtume mbela, siwezi kusema naye, sema mwenyewe. Asema na mimi simjibu, ila jibu langu ni lile la Nabii Allah Yaqub alivyoambia watoto wake, fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Bado mtume akaenda kwa akeze, ambia niambieni ukweli, mwenzenu kafanya nini? Asema wallahi nahsabuha min at-tayyibat. Angalia wake wenza hata hawajavunjana. Asema sisi tunamdhania katika watu wasafi. Tena mmoja akasema Aisha katika wake zako yeye bora kuliko mimi, mtoto wake Quraishi bwana, mimi mtoto wa Kiarabu tu, yeye Mkuraishi yule bora kuliko mimi, na mimi nisokuwa bora kuliko yeye siwezi kufanya, ndo afanye yeye, hajafanya mkeo bwana. Lakini Sayyidina Ali akasemaje? Wanawake wazuri wengi, mwacha aende kwao, utaoa mwingine. Hili tu limempeleka vitani, hakumsahau hilo. Tuambia ulizungumza neno liliniuma moyo mpaka nikasema ah, kwa hiyo hata Ali anaona mimi nimezini, na mimi sirudi katika nyumba ya Muhammad mpaka Mwenyezi Mungu ashushe komenti kwangu. Ndo zikashuka aya katika Suratu Nur zikimuita Saida Aisha ni tayyiba. Hapo akamwambia basi umenisaidia nsiuliwe na makundi haya, lile neno langu lishaondoka sasa hivi na kufa kifua changu cheupe, na sifa za watu wa peponi hawana ghil. Mwenyezi Mungu anasema hawana mafundo watu wa peponi. Sasa hawa ni waja wema, lakini nyoyo bado zimeuma, na sisi tuna tabia hizi, mtu unamsamehe lakini bado unalo. Hii ni maghfira. Lakini ukimsamehe kisha ukaachilia mbali, hii sasa ni afu. Kusamehe kisha kuondoa kinyongo. Na hii ndo mada yetu ya leo hii, almusamaha karim, atasamahu, kusameheana. Huwezi kusamehe mpaka uwe na subira. Aya nyingi zinazoamrisha subira ni nyingi, zasema inna Allaha ma'a sabirin, Mungu yuko pamoja na wasubirivu. Vile zinavyoandikwa, hata ukienda pale kwenye ubao ukiandika inna Allaha ma'a sabirin, wallahi zinaandikika sekunde kiurahisi. Hata ukizisoma ndani ya Qur'ani rahisi, lakini uhalisia wake ni ngumu sana, hasa subira ya kitu inachoitwa samehe afu achilia mbali, si kitu rahisi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Aya ya 133 Suratu Ali Imran. Allah anasema kimbilieni katika maghfira, katika msamaha utokamanao na Mola wenu mpate pepo. Mtu mmoja upana wake mbingu na ardhi. Alafu amewaandalia muttaqin. Man humul muttaqun? Wakina nani sasa? Aliwataja alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai mahalla shahid wal kadhimina alghaidha wal afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Wanatoa hali zote, wanacho hawana, wanatoa, wanaangalia umuhimu wa mambo, lakini wanawasamehe watu.
Wanawasamehe watu. Walafina afu, Mwenyezi Mungu sema walafina anis afu, yani wanasamehe kwa kutoa kinyongo, kwa kutoa kinyongo. Ufikiri ni kitu rahisi? Haya, nisikilize sasa. Afu na maghfira, hii ni sifa ya Allah. Haqqun wa rahmatun, hizi ni sifa za Allah. Hizi sifa nne kila mmoja aziweke katika maisha yake, atakwenda mbali sana. Alafu wal maghfira, bal afu waishike kama ilivyokuja mwanzo, awe na tabia kusamehe. Kuna baadhi ya madhambi au kuna baadhi ya makosa ni kweli hayafai kusamehewa. Kwa mfano makosa ya kuituhumu dini, pengine yakisamehewa dini itaaibika, itadhalilika. Waman yartadid an dinihi, mtu akaacha dini ya kartadi, apewe siku 3 atubu, asipotubu akatwe kichwa chake. Kwa sababu la ikraha fi din, hakuna mtu alilazimishwa kuingia katika dini hii. Sasa na hii dini ina sharti zake, udkhul fi silmi kafa, ingia mzima mzima, hakuna kuingia nusu nusu kuichezea dini. Makosa kama haya unauliwa. Kosa la pili, huruhusiwi kumsamehe mtu mpaka uwe na uwezo wa kuchukua kisasi. Mtu kakuchukulia mke wako, kakuchukulia mali yako, asiwe unamsamehe kwa sababu unamuogopa, kwa sababu yeye ni askari, kwa sababu yeye mwanajeshi, kwa sababu ana nguvu, kwa sababu ana bastola. Kama una uwezo wa kuchukua kisasi, huu ndio msamaha unaotakiwa. Sio nani kamchukua mke wangu afu akuja askari mkubwa mkubwa, tushasameheana. Huu msamaha huu ni feki, haukubaliki kwa sababu umemsamehe kwa sababu unaogopa. Msamaha unaotakiwa, unatakiwa alafu inda almaqdira. Una uwezo wa kufanya action mara mbili yake, una uwezo kumtafuna tafuna, kumfanya kila kitu. Msamaha ndio unatakiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanyiwa mengi, kapigwa, shaja waja, uso umepasuka. Asema mwenyewe akhadhu dari, nyumba yangu lilinyang'anywa, ilitaifishwa. Akhadhu kulla ma amli, kila ninachomiliki, maka sina kitu, tumefukuzwa, tumepigwa. Baadaye anakuja na jeshi la askari 10,000. Wale wabaya bado wapo. Akasimama sema, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, semeni wenyewe mnahisi nitafanya nini? Nina nguvu na jeshi, naweza hata kukutafuneni ninachotaka, naweza nikafanya nini? Semeni wenyewe. Kila mmoja anasema yake, chochote kile, ukitaka kutuchinja, kutuchoma moto. Akasema alafu inda almaqdira. Sayyidina Saadi mwenyewe kazusha, alyaumu yaumu marhama, asema leo yaumu malhama, asema leo tunakula nyama za kina Abu Jahali na nani, wote tunawala nyama. Mtume asema kadhaba Saad, kadanganya sahaba wangu. Yaumu marhama, leo ni siku ya kuwahurumia, hawajui watendalo. Idhhabu wa antum tulaqa, nendeni mko huru, nishakusameheni. Lakini amewasamehe kwa sababu anaweza kuchukua kisasi. Sasa wewe takiwa msamehe nani? Kakukosea nini? Basi nakuambia hivi, kuna baadhi ya watu wanakukosea au wanatukosea sana, na hiyo yote ni hasad. Yaani kuna baadhi ya watu wanakuona hukustahili wewe kuishi katika nyumba kama hiyo, hukustahiki wewe kutembelea gari kama hii, wala hukustahiki kuwa na mke mzuri kama huyu, wala hukupaswa hata kuwa na kazi kama hii. Wao wamesha kugrade kwamba maisha yako wewe utazaliwa maskini, utakuwa maskini na utakufa hohe hahe, wewe ni maskini. Washa kugrade, washakupimia. Na watu huwa wanashangaa, na haya ni mambo ya Mungu. Si unajua Mwenyezi Mungu akitaka kukupa Huwa hakuandiki barua, mnajua gai, na alopewa kapewa hapo konyeki. Sasa mara nyingine unatokea koo ya kimaskini sana, my brother, my friend. Kwa hiyo ni surprise, ni mufaja. Umekuwaje wewe mtoto wa fulani, wewe maskini nyinyi, leo unatembeleaje na gari kama hii? Hamna sifa ya kusoma nyinyi, unapataje uongozi msikitini? Unawezaje kuzungumza na Waislamu wewe? Wamekugrade kwamba hii sio link yako, ina wenyewe. Hawa kihakika wanakukosea. Kumbe ile miwani waloivaa kukutizama wewe sio miwani aloivaa Mwenyezi Mungu kukutizama wewe. Mahesabu yao mengine na mahesabu ya Mwenyezi Mungu mengine. Binadamu tabia zao wanatizama udhaifu wako iwe ni silaha ya kukuchapa na kukudunisha uwe duni. Kumbe Mwenyezi Mungu anatafuta mapungufu yako, anatafuta madhaifu yako. Mwenyezi Mungu anatafuta ujinga wako ili apate kukupa heshima na cheo. Haya ndio mambo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katafuta umaskini wa Mtume Muhammad ampe heshima ya utume. Katafuta uyatima wa Mtume Muhammad ampe heshima ya utume. Kamtafuta fahuwa an-nabiyil ummi wa huwa ra'yuhu al-ghanam, mchunga mbuzi, hana elimu ya kusoma, hana mzazi, hana baba, hana mama, hana babu, hana mtoto. Huyo Mwenyezi Mungu ndio kaamua atawale ulimwengu mzima. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'afu wasfahu hatta yati Allahu bi amri inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yote yale ni hasad. Wakamhusudu, wakamsukuma, wakampiga kwamba hakustahiki kuwa mtume, na walimwambia kabisa, hatuwezi sisi kukuamini wewe kwa sababu ni Mwarabu. Ungekuwa Myahudi tungekuamini, utakuwaje mtume wewe? Ina maana mahesabu ya Mwenyezi Mungu kwa mtume ni mengine na wabaya wake, na wewe ndio hivyo hivyo. Sasa ukiwasalimia wana haraka, sawa wanakasirika, kwa nini umekuwa hivi? Usishangae ukiwa na neema kuingia midomoni mwa watu, utaitwa mchawi, utaitwa mjinga, hujielewi. Kinachowashughulisha ni ile neema ambayo Mwenyezi Mungu kakupa. Urafu wa hasadi wanasema maana alhasad an tatamanna zawala ni'mata akhik. Maana ya hasadi usipate tabu ni kutamani neema. Bado pate adhana inshallah. Kusamehe si kitu rahisi, lakini ni kitu chema. Siku Sheikh Othman alitembelea sehemu, nikaenda msikiti kufanya nasaha, nikakutana na Kudama, mtu ambaye ametangulia katika dini siku nyingi, ashapambana na hali nyingi, na ni khutaba katika wahutubuji. Siku hizo nilipokutana naye nikamwambia, alhamdulillah, mimi ni fans wako, mpenzi wako shekhe, nilikuwa nikikuangalia sana mawaidha yako. Akanambia, hata mimi sasa hivi nakuangalia sana. Nami nikasikia raha, mtu kama huyu ananisikiliza na mimi. Basi nikamwambia, nashukuru kama unanisikiliza, penye makosa utasahihisha, lakini naomba unipe nasaha. Sisi tunaanza sasa, wewe umeanza zamani kuongea na Waislamu, naomba nivune kutoka kwako. Aliniambia neno la ansahu, simsahau. Aliniambia, jifunze kuwasamehe watu, jifunze kuwasamehe watu. Watakukosea wengi, Watakukejeli wengi, watakubeza wengi, hasa kwenye huduma za kiroho hizi. Allah, watakomenti wengi wanavyopenda. Mtu akilala na ndoto, unajua siku hizi wahuni wengi kidogo wameingia katika dini pia. Wewe jifunze kuwasamehe sana watu, wasamehe watu. Anayesamehe watu ni mtu wa peponi. Na ukiwa huna tabia ya kusamehe utapata hasara tano. Hasara ya mwanzo, unaadhibika kwa kosa la mwingine. Kakosa mwingine, kwa nini uteseke brother? Katokea mtu kakutukana, kwani wewe umekosea? Yeye ndo mkosaji. Sasa wewe mpuuze, usiadhibike, usikose usingizi kwa makosa yake na ujinga wake. Relax. Na njia yake ni moja tu, upuuze. Usiteseke kwa makosa ya mjinga mmoja, usiteseke. Usiteseke kabisa. Kakosea yeye, mwache mwenyewe, usiadhibike. Lakini kuna baadhi ya watu wanaadhibika kwa makosa ya wengine, ameshindwa kusamehe. Mke wako kakusaliti na kadai talaka, kosa lake, wewe hujafanya makosa. Usiadhibike kwa kosa lake, usikose usingizi kwa kosa lake, puuzia na achia mbali. Hasara ya pili, mtu ambaye hataki kusamehe, chungu mwingi, ana hasira nyingi, hata zile kinga za mwili wake anazidhoofisha. Baadaye anakuja kuugua maradhi ya kiharusi, anapata stroke, anapata saktatu dimaghia. Watu wa biolojia wa afya wanasema hiyo. Wangapi wamepata ulcers? So binti yake si msikivu, si mwaminifu, anatoka ovyo ovyo na kamsomesha sana. Wangapi wamepata BP na diabetes, sukari, kwa sababu mke wake ana makosa ya kurudia rudia na anashindwa kumsamehe. Kwa hiyo pia ukilimbikiza uchungu mwingi, kusamehe kuna faida. Ndio maana dini imesisitiza akasema, wal afina anin nas, watu lazima wasamehewe kwa sababu watu hawako sawa. Kuna baadhi ya watu wameumbwa kama kukera wenzi wao tu, wao hawajali, vituko tu. Sasa pia unataka uwe mgonjwa kwa kutokusamehe. Lakini hasara ya tatu, ikiwa wewe huwezi kusamehe, pia unafanya maisha yanakuwa magumu upande wako. Wale wanaoajiri watu, waweza ukawa na mfanyakazi mmoja hodari, lakini ana tabia ya udokozi. Hodari lakini kakukosea mara moja, basi ukashindwa kumsamehe, ukamfukuza. Kisha ukaleta mfanyakazi mwingine hana uwezo kama yeye, inaweza ikawa kampuni inayumba, kampuni inayumba. Lakini pia hasara ya tatu au ya nne ni hasara ya kiroho. Asosamehe naye hasamehewi. Unaonaje Mwenyezi Mungu na wewe ya kwako akakuwekea ngumu, hakusamehe? Kwa nini unaombwa msamaha mpaka usema mimi sisuluhishiki? Lete aya za Maka na Madina, mashehe wote kwangu wamedunda, na wewe utakuwa husamehewi. Waja wa Mungu wema nyoyo zao zinakuwa laini, nyoyo wakiguswa na maneno, Sheikh Alfani kasema basi basi basi, hata msiafikishe kwa Sheikh Alfani, basi ashakwisha. Hii ndio sifa hii. Mwaka 5 unasali na muumini fulani, huongei naye, akitokea mlango huu wewe huku. Hapana. Lakini pia kuna sifa ya haqqun na kuna sifa ya rahma. Haki ina nguvu kwa sababu ni jina la Allah. Rahma ni jina la Mwenyezi Mungu. Tukienda haki bin haki, tukienda haki bin haki, watakufa wengi, watateseka wengi, wataadhibika wengi.
Yuko mtu anamdai mwenzie milioni 50, kamkopesha vizuri, inshallah nikihitaji unipe, lakini tahamakia yule bwana zile pesa akatumia na alichotaka kukifanya pesa zimepotea, lakini waliandikishiana nyumba. Sasa bwana, nipe deni langu, sina uwezo Sheikh. Alikopa, alisaini nyumba. Huyu bwana akimpeleka mahakamani ni haki yake, hamdhulumu. Na akimpeleka mahakamani nyumba itauzwa. Huyu bwana akasema hii ni haki yangu, lakini kuna kilichokuwa bora zaidi ya haki, ni rahma. Unaonaje niingie katika chumba cha rehema? Huyu namdai, lakini nimsamehe bure bure, ili familia yake isisambaratike, nyumba isiuzwe, aendelee na maisha yake. Akaingia chumba cha rehema. Mara nyingine mke wako mbele ya watu hastahiki kuwa mke kabisa, lakini mara nyingine haki zako wewe upati kwake, unaingia chumba cha rehema. Ningemuacha, lakini kuna watoto, naingia chumba cha rehema, naingia chumba cha rehema. Mtu mmoja kwa kifupi, siku hizo alimuita babake kijijini, ana mkewe na watoto wawili, wakawa wanaishi. Akamwambia baba, kaa chumba hiki, mimi na mke tutakaa chumba hiki. Akamwambia baba, twende kuswali Ijumaa. Baba akasema leo naumwa, sitoweza. Basi akaenda yeye na watoto, mtoto mdogo wa mkononi, mwingine. Sasa yule mtoto mdogo hata Ijumaa haijaanza akaanza kulia. Akaona bora nimrudishe kwa mama yake, atasumbua watu. Kwa hiyo akarudi saa 5 na wakati alitarajiwa arudi saa 8. Ile kurudi mapema, anamkuta baba yake mzazi yuko uchi wa mnyama, yuko chumbani kwake, yuko juu ya kifua cha mke wake, baba mzazi. Ah, vipi baba? Ambia shetani tu. Na mtoto anauliza, baba, babu na mama wanafanyaje pale? Anaita mjomba wake, anaambia unaona huyu mzee alichonifanyia, kuna makosa hayasameheki. Huyu mke naweza nikamwacha, lakini na huyu mzee itaondokaje kifuani mwangu? Ni baba yangu kichwani, ashanifungulia ukurasa mpya. Sasa mimi sina cha kumfanya, lakini mimi naenda kujiua sasa hivi. Mjomba wake akamwambia, ukimwona mtu kakosa, we usikose zaidi. Allah anamwambia Mtume, khudhil afwa waamur bil urfi wa'rid anil jahilin, tenda kheri, wapuuze wajinga na samehe. Hayo yataisha kwa kupuuza, msamehe bure bure, ni msamehe, ambia naam. Lakini sasa faida ya kusamehe, kuna faida gani kuambiwa samehe afu achia mbali? Kuna faida gani mtu anifanyie mambo yake eti nimsamehe afu niachie mbali? Faida yake Mwenyezi Mungu, ukikosewa ukisamehe ukaachia mbali. Kuachia mbali ni ile kusema alhamdulillah, inshallah, namwachia Mungu. Hicho kitendo basi Mungu atakahusike mwenyewe ile kesi, atakanunua ya kusimamia ile kesi. Lakini ukitaka kulipiza wewe utakwenda jela bure. Kanchukulia mke wangu, tamuonyesha ile nyumba naenda kuichoma petroli. Hivi unajuaga siku zote aloanza haonekani, anayemalizia. Utaonekana mwenye hatia ni wewe, utapigwa na mji mzima na haki yako utaikosa. Amenifanyia dhulma, amenifanyia dhulma. Mtume anasema ameambiwa wastaghif bida'watal madhlum. Nyie hamjajua kuomba nyinyi, jiweke mbali na dua ya alodhulumiwa, kwa sababu mtu alodhulumiwa akiomba dua, ile dua turfau ila alghamam, inanyanyuliwa mpaka mbinguni, watuftaha abwabu samaa, inafunguliwa milango ya mbingu. Kisha anasimama Allah anasema biizzati wa jalali la ansurannaka walau baada hin, kwa heshima yangu na utukufu wangu baada ya muda nitakunusuru hata kama si Muislamu. Hukutakiwa kuchukua action, itakiwa mwachie Mungu sasa husika. Ingekuwa mtu kama mimi namwombea hidayah kabisa. Maneno yangu mawili, Allahu hadihi, Mungu muongoze.
Na kama si wa kumwongoza, hata sikufundishi utafanya nini. Walillahi junudu samawati wal ardhi la ya'lamuha illa hu. Mungu una askari mbinguni na ardhini, hakuna anayejua, wewe peke yako unajua utafanya nini. Ila mimi sasa naomba unipe faraja kwa nilichotendewa. Mada pana, inshallah tukome hapa. Wiki ijayo tutaendelea na mada hii ya kuwasamehe watu. Inshallah Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie na kila la shari. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.